Na tunaenda kusoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza 16 kuanzia pale mistari ya 11. Ya First Samuel chapter number 16 from verse 11. Ya Samueli wa kwanza 16 kuanzia ile mistari ya 11. Na nikupatie ujumbe wa siku hii ya leo ambao tutakuwa tukiuchambua mahali hapa kwa neno ambao unasema Mungu atakufikisha katika utukufu mwingine. Alright. Ujumbe wa neno unasema kwamba Mungu atakufikisha katika utukufu mwingine. Alright, kwa majina yangu unaitwa Pastor Sammy ama Brasa Brasa. Yesu ni mkombozi wa maisha yangu. Nakuletea hili neno la Mungu kutoka kwa hili kanisa la Mungu la KGMS hapa Nairobi, Maili Saba Estate. Na bila shaka Yesu ni mkombozi wa maisha yangu. Karibuni sana kwa neno tukaweze kubarikiwa wote kwa pamoja. Ni ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza 16 kuanzia pale 11. Inasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao. Samueli akamwambia Yese, tuma mtu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Ehe. Basi akamtuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri na umbo lakini sorry, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Amen. Tuamini na tuombe. Ninakushukuru sana Mungu wangu, mfalme wa jeshi, kwa ajili ya nguvu zako na uwepo wako mahali hapa. Tumeweza kulisoma neno lako takatifu Baba. Ninakuita kwa imani wakati huu wa kusikia andiko lako takatifu Mfalme, kuwa pamoja nasi ndima, ulinzi wako ukae pamoja nasi, mahitaji yote ambayo tuko nayo tutimizie Bwana. Uwepo wako ukae pamoja nasi wakati huu Baba, uliwashiria neno lako watu wako Mfalme, likakuwa himizo katika maisha yao. Hili neno Baba likakuwe baraka kwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, na ni katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo naomba na kuamini, sema amen.
Amen.
Mungu ni mwema sana na Mungu wetu ni mwaminifu, manake ako na uwezo wa kuinua watu wake, ako na uwezo wa kubariki, ako na uwezo wa kutakaza na kuinua watu wake katika level moja hadi kwa ingine, ama kuinua watu wake kutoka kwa utukufu mmoja hadi kwa utukufu mwingine. Na basi kulingana na hilo neno, ulikuwa ni wakati ule ambapo Mungu huyo alimtuma Samueli mtumishi wake ama nabii wa Mungu Samueli, Mungu alimtuma kwa mji wa Jesse ama Yese. Na Jesse alikuwa na vijana wengi tu, na pia last born katika ule mji alikuwa ndiye huyo ambaye ni Daudi. Na Biblia inasema kwamba wakati Samueli alifika katika ule mji wa Jesse, aliita vijana wote wa Jesse, akawaita, lakini alipoanzia ule mkubwa wao ambaye ni Eliabu, Mungu akamwambia kwamba usiangalie umbo, hata huyo sijamchagua. Chama akafuata. Mungu akasema kwamba bado siye huyo. Mistari inasema ya kwamba Yese akapatiana vijana wake wote wapite mbele ya huyu nabii ambaye ni Samueli mpaka wote wakaisha. Hapo ndipo mistari ya 11 Samueli akabaki haoni mtu mwingine pale katika ule mji, haoni kijana mwingine ambaye amesalia katika ule mji. Hapo ndipo tunamuona Samueli anamuuliza Jesse, kwani we Jesse hauna kijana mwingine amesalia? Hauna? Jesse akasema, oh, kuna mwingine ambaye ni wa mwisho, lakini hayuko hapa, ako kule kichakani akilisha kondoo, akilisha kondoo. Ehe. Hapo ndipo Samueli nabii akatangaza akasema ya kwamba hatutaketi kama hajatumaniwa huyo akuje mpaka hapa. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alitumaniwa akakuja upesi.
Na alipofika mbele tu ya Samueli, sauti ya Bwana ikaongea, ikaambia Samueli ya kwamba ni huyo ambaye amekuja, mumwagilie mafuta. Mistari inasema ya kwamba nayo ile pembe ambayo ilikuwa na mafuta ikaanza kudondosha ile mafuta juu ya kichwa cha Daudi. Na hapo ndipo Daudi utukufu mwingine ukafika pahali pa kuonekana kabisa katika maisha yake. Hapo ndipo ule utukufu wa Danieli ambao watu wengi walikuwa wanaona kana kwamba umedidimia sana katika kule malishoni. Hapo ndipo Mungu akamfikisha Daudi katika utukufu mwingine wa kukubalika na kukubalika mbele za Mungu na mbele ya familia mzima. Haleluya. Ninakwambia siku hii ya leo, huyu ni Mungu mkuu ambaye pia ako na uwezo katika maisha yako siku hii ya leo na kuendelea, akuinue zaidi na akufikishe katika utukufu mwingine mpya. Angalia uone nyota ya Daudi wakati ambapo Daudi alikuwa akilisha kondoo kule katika kule malishoni, nyota yake ilikuwa inaonekana kana kwamba imedidimia sana, haina nuru, haina mwangaza. Ehe. Ama ule utukufu ambao watu wangemuona nao walikuwa wanaona kwamba ni utukufu tu kidogo ambao unazimia, hauna nuru, haushine. Ehe. Lakini wakati tu alienda tu mbele Samueli na kumwagiliwa mafuta, hapo ndipo mambo ikaanza kubadilika. Akakuwa yeye ni mtu ambaye amekubalika mbinguni na akakubalika pia yeye katika ile familia ya kwamba atakuwa mmoja wa kumwagiliwa mafuta. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo utukufu wake ukafika pahali pa kuinuliwa juu na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na kwa hivyo watu wengi katika familia ile walikuwa najua tu Daudi kazi yake ni ya kuchunga kondoo kule kichakani. Hiyo ndio walikuwa tu wanajua, ndio experience ambayo Daudi alikuwa nayo. Ehe. Walikuwa najua tu Daudi kazi yake ni kulala usiku na asubuhi akiamka achukue wale kondoo wachache tu aende na huko kwa kichaka. Kwa hivyo hakuna kitu kingine kizuri walikuwa naona kana kwamba kimeweza kutoka kwa Daudi. Hakuwa na experience ya vita, hakuwa na experience ingine ile yote ile, lakini huyu ndiye alikubalika, na hapo ndipo utukufu wa Mungu. Mungu akataka utukufu wake ajidhihirishe juu ya huyu kijana ambaye alikuwa anaonekana kana kwamba ni wa mwisho kabisa. Siku hii ya leo, msikilizaji wangu, siku hii ya leo, huu ni wakati wako wa hili neno likaweza kupenya katika maisha yako, mahali ambapo watu walikuwa wamekuweka wakakuangalia wakaona kana kwamba nyota yako ni kana kwamba haiangai, imekaa tu imedidimia, imekaa tu haishine. Saa hii hili neno likafanye kazi katika maisha yako. Mungu mwenyewe abadilishe hali yako, akufikishe katika utukufu mwingine ulio juu, nyota yako ianze kung'aa, utukufu wa Mungu kaonekane juu yako, ushindi wa Mungu kaonekane juu yako. Haijalishi saa hii madharau umedharauliwa namna gani, haijalishi saa hii unaitwa majina gani, labda unaitwa majina ambayo unaitanishwa na ile kazi ambayo unafanya. Hata Daudi alikuwa anaitanishwa tu na hiyo kazi ambayo alikuwa anafanya, ye kwamba alikuwa yeye ni mchungaji, ni mchunga kondoo, na sio kondoo wengi, ni kondoo wachache. Hiyo ndio ilikuwa tu utukufu wake, level ya utukufu wake ilikuwa imefika hapo. Ehe. Lakini Mungu ni nani? Mungu wakati ambapo anataka kujidhihirisha katika maisha yako, madharau yote ambao wanadamu hukupitishia katika maisha yako, hiyo yote anaiondoa. Anafika pahali pa ku make sure umewa overtake na amekuwekelea sehemu iliyo juu, ndio utukufu wa Mungu ukaonekane. Ndio nakwambia siku hii ya leo, huu ni wakati wa Mungu kukutoa katika utukufu mmoja hadi kwa mwingine, hadi kwa utukufu mwingine. Uendelee ukiangazia juu, uendelee nyota yako ikiangaa, na ushindi wa Mungu utaonekana juu yako. Mistari inasema ya kwamba wakati Daudi alimwagiliwa mafuta, Roho Mtakatifu wa Mungu ukamjilia sana. Sikia mistari, sikia ile mistari gani hii?
Mistari ya 13. Mistari ya 13 inasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Kwa hivyo yule yule tu alikuwa anaonekana ni kana kwamba hafai na nyota yake haiangai na hata hakuwa ameitwa, watu wengine wakiitwa wamwagiliwa mafuta, ndiye huyu tena tunamuona amekubalika hapa, mafuta imekubali kudondoka. Na sio hiyo tu, hata Roho Mtakatifu wa Mungu umemjaa kwa nguvu zaidi. Haleluya! Wakati ambapo Mungu amefika pahali pa kukuweka katika utukufu mwingine wa juu, ana make sure, sio hiyo tu, ana make sure ya kwamba unahisi katika moyo wako ya kwamba ni yeye alikuwa pamoja nawe, kumaanisha wazi ya kwamba atakujaza kwa Roho wake Mtakatifu, na hapo ndipo utajua kweli kuna nguvu ingine mpya nimeipata, kuna nguvu ingine mpya maombi nimeipata, nimeenda katika level ingine iliyo juu, na saa hii sio mimi wa kitambo, sio mimi yule ambaye alikuwa chini, lakini saa hii ni mimi yule ambaye ameinuliwa sehemu iliyo juu, na saa hii utukufu wangu wa zamani sio huu niko nao. Mungu amenitia mwingine, utashuhudia kwa kinywa chako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Daudi maisha yake ikaanza kubadilika. Mtu ambaye alikuwa kazi yake ni kutupa tu na kusahaulika na kuonekana kana kwamba hafai, wakati wengine walikuwa naitwa, akafika pahali pa kuvikwa utukufu na Mungu mbele ya ndugu zake, mbele ya ndugu zake.
Amen.
Hata Samueli alikuwa anafikiria kwamba ni Eliabu the firstborn ndiye anafaa kumwagiliwa mafuta. Mungu akamwambia Samueli ya kwamba hapana, mimi nikiwa Mungu siangalii katika umbo wa nje, lakini natazama kwa roho ndani. Ehe. Hapo ndipo mistari ya kuendelea inasema kwamba naye Daudi huyu aliendelea mbele na kupata sifa hata katika ikulu ya mfalme. Ehe. Sababu gani? Sababu Mungu plani yake ilianza kufanya kazi na utukufu wa Mungu ukaanza kuonekana ukiwa juu ya Daudi, na akaanza kumuinua kutoka kwa utukufu mmoja hadi kwa mwingine. Saa hii tumesoma mistari tukaona kwamba Daudi amemwagiliwa mafuta na amejazwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Wacha tuangalie tuone katika hiyo mistari ya kuendelea vile kuliendelea na vile Daudi alifika pahali pa kusifika. Ehe, mistari gani hii? Mistari ya 14 ya Samueli wa kwanza 16 mistari ya 14 inasema hivi: basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi bwana wetu na tuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile baya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemi aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akaleta Yese, akapelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Yese akamtwaa punda wa kuchukua wakachukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe. Basi Daudi akamwendea Sauli akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kuchukulia silaha zake.
Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, "Tafadhali mwashe Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu." Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Haleluya, haleluya! Ati ile roho mbaya ilikuwa imetumwa na Mungu ikamuasha Sauli ni kwa sababu ya Daudi, ni kwa sababu ya Daudi kucheza kinumbi. Biblia inasema ya kwamba ati naye roho wa Mungu ukamuondoka kutoka kwa Sauli mfalme, akaingiwa na roho ingine mbaya ya kutoka kwa Mungu, na ile roho ikaanza kumtesa yule mfalme Sauli. Hapo ndipo watumishi wake wakaona, hapana, hii haiwezekani. Mtumishi wangu, mtumishi wetu huyu anateseka sana, anateswa sana hii roho. Acha tumtafutie mtu ambaye anajua kucheza kinumbi, na tuko na wengi wa imani ya kwamba akikuja mbele zake tu aanze kushuna ile kinumbi, ile roho mbaya ya Mungu ambayo iko ndani ya Sauli itamuondoka. Yule yule tu Daudi ambaye alikuwa anaonekana kana kwamba nyota yake imedidimia, ndiye huyo akatumaniwa tena, akaenda katika State House, katika ikulu ya yule mfalme Sauli, na wale watu wakapatiana CV yake, sifa za Daudi zikatangazwa mbele ya mfalme. Andiko lasema ya kwamba mtumishi mmoja wa mfalme Sauli akamwambia Sauli, kuna kijana mmoja wa Jesse ambaye ni stadi sana wa kucheza kinumbi, ako na experience ya kucheza kinumbi, na sio hiyo tu, ni kijana ambaye ni hodari, na sio hiyo tu, ako na umaarufu mzuri sana wa kuongea mbele ya watu, na sio hiyo tu, ni kijana ambaye ni mzuri kwa umbo, na sio hiyo tu, hata Mungu yu pamoja na huyo kijana. Haleluya, haleluya. CV ama sifa za Daudi zikaendelea mbele kufikia hata katika ikulu ya mfalme, kuonesha wazi ya kwamba Mungu plani yake ilikuwa ni ya kwenda akimvika utukufu Daudi katika sehemu moja na level moja kwa ingine, kwa ingine, kwa ingine. Ndio nakwambia siku hii ya leo, huyu ndiye Mungu ambaye alishindania Daudi kutoka mahali ambapo alikuwa anaonekana kana kwamba hakuna utukufu hapo, akaufikisha katika mbele ya mfalme. Hivyo ndivyo ningependelea mpendwa, katika maisha yako siku hii ya leo, ule utukufu ambao uko ndani yake saa hii, sio kwamba hapo ni permanent, sio kwamba hapo ndio mwisho. Huyu Mungu akuinue zaidi, ndipo hata sifa za Mungu wako zikafikie walio mbali, ndio sifa za Mungu wako zikafikie watu ambao pia ni maadui wako watesi, ndio hata sifa za Mungu wako zifike pale pa kusikika katika nchi ya mbali, ya kwamba hapa kuna waombezi, ya kwamba hapa kuna watu ambao wanamtumikia Mungu kwa njia ya roho na haki, ya kwamba hapa kuna watu ambao wako na imani ya kutosha, ya kwamba hapa kuna watu ambao wanasifu Mungu. Hizo sifa ziwafikie wakiwa kwa umbali, na utukufu wa Mungu ukaendelea kabisa kuonekana juu yako. Ndio nakwambia siku hii ya leo, huu ni Mungu ambaye anakufahamisha juu yake siku hii ya leo, ambaye anakutoa katika utukufu mmoja na akufikishe katika utukufu mwingine wa hali ya juu zaidi. Sema amen. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ndiye Mungu ambaye tunafaa kumwishia. Huyo ndiye Mungu ambaye ako na uwezo. Huyo ndiye Mungu ambaye ako na mamlaka. Yeye ako na uwezo kabisa wa kushindania watu wake. Nani angefikiria kwamba Daudi siku moja atakuwa katika ikulu ya mfalme akichezea mfalme pale na kufanya ile roho mbaya itulie? Hata yeye mwenyewe akilisha kondoo hakuwa anafikiria vile, hangedhania vile. Hata ndugu zake, hata Samueli mwenyewe hakuwa anafikiria kwamba ni kijana kama huyu. Lakini wakati tu alikubalika, hapo ndipo utukufu mwingine akafika pale pa kufikishwa. Siku hii ya leo, usione kana kwamba wakati ambapo ile level ambayo uko nayo saa hii utakaa pale milele. Hapana.
Watu wanashuhudia saa hii ile kazi ambayo unafanya, wacha washuhudia hivyo. Daudi, walishuhudia Daudi kila siku na kila wakati, anachukua kondoo anaenda kwa uwanja kule, kwa misitu kule kulisha. Siku hii ingine miaka ikaenda hivyo hivyo, na wakajua hiyo ndiyo kazi yake tu anafanya, hakuna kazi ingine anaweza fanya. Walikuwa wanajua. Ehe. Kama pia na saa hii watu wengi ndio wanashuhudia ile kazi ambayo unafanya ni sawa, na hata labda umeshuhudia kwamba hauna kazi ni sawa, hata umeshuhudia kwamba ile jambo ambalo unalihitaji sana haujatimiziwa ni sawa, lakini sio wao watafika pahali pa kukufikisha katika utukufu huyo mwingine. Ni huyo tu Mungu ambaye amekuleta mahali hapa ukasikie hili neno ya kwamba nakwambia siku hii ya leo, usiogope, nitakufikisha katika utukufu mwingine mpya. Usikwazike njiani, nitakufikisha katika utukufu mwingine mpya. Nitakuletea mambo mazuri, mambo ambayo haijawahi kuingia katika mawazo yako, mpaka nikufikishe katika level iliyo juu. Hiyo yote ya watu ambao wanasema nini isikujalishe. Haikujalisha Daudi ati watu utasema namna gani nikienda kwa mfalme. Hapana, alitumaniwa na akaenda pale na akaanza kukaa katika State House mpaka baadaye Mungu akamuinua zaidi Daudi akakuwa mfalme katika Israeli. Hivyo ndivyo ningependelea katika maisha yako siku hii ya leo. Mungu utukufu wake akufikishe katika utukufu mwingine mpya, utukufu ambao pia wewe katika mawazo yako haujawahi kaa ukaona kana kwamba unaweza fika katika utukufu kama huo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.